Kila siku barabarani, sina pa kulala, sina pa kukaa, biashara sina sasa hivi, sina hela ya kula wala sina pa kuishi, yani kwa ujumla niko kama chokora. Nguo zangu, kila kitu changu kiko ndani kwangu.
Kwa hiyo ni muda gani tangia aweke huu ukuta na wewe unashindwa kuingia ndani, na unafanya juhudi gani kuhakikisha kwamba anauachia huu ukuta ili uweze kuingia ndani na kupata hivyo vifaa unavyovitaka kama nguo na vitu vingine ambavyo vipo ndani?
Ni muda mrefu, ni sasa ni mwezi sasa umeshapita toka nimeanza kuhangaikia nipate haki yangu niweze kutoka nje ya hii nyumba yake na kuachana na haya mateso anayenipa na vitishio vya mara kwa mara anavyonipa.
Anakutishia vipi yani kwa?
Ananitishia mara tukakutana naye sehemu, amekuwa amebeba nyundo, ananiambia anaweza akanitoa roho. Sometimes ananipigia simu ananiambia ndio kwamba siku ile nilivyokuja kwako nilivyokukosa nitaka nikupige wewe mwenyewe na ile nyundo nikutoe mbavu zako hizo. Bahati nzuri sikukukuta nyumbani.
Mtazamaji wa Global TV Online, kupitia kipindi cha Mtaa kwa Mtaa, Juni 6, 2021, Global TV Online ilifanya mahojiano na mwanadada Hidaya Omari ambaye alikuwa ananyanyaswa na mwenye nyumba yake, na mwisho wa siku aliweza kujenga ukuta mbele ya mlango na kupelekea Hidaya kushindwa kuingia ndani ya chumba kile ambacho amepanga kwa huyo mwenye nyumba. Sasa kupitia kipindi kile kuna wadau mbalimbali ambao waliona adha ambayo alikuwa anaipitia Hidaya na kujitokeza ili waweze kumsaidia. Hii leo kupitia Global TV tunakuletea watu mbalimbali ambao wajitokeza kumsaidia Hidaya kwa namna moja au nyingine, sehemu ya makazi ya kuishi, kumsaidia kisheria ili aweze kupata vile vitu vyake ambavyo vimefungiwa katika chumba kile ambacho amepanga. Pembeni yangu niko na mmoja wa wadau ambao wamejitokeza kuweza kumsaidia mwanadada Hidaya. Habari za saizi?
Salama tu, habari yako na wewe?
Nzuri, unaweza kujitambulisha majina yako?
Naitwa kwa jina naitwa Karama Saleh Tamim. Ni mkazi wa Dar es Salaam na najishughulisha na mambo ya biashara na dawa, mambo ya dini pia. Niliguswa sana na hili swala baada ya kuona katika Global TV, mfuatiliaji sana wa vipindi vya Global na TV mbalimbali. Kwa hivyo hili swala liligusa sana kuhusu huyu dada anaitwa Hidaya. Alikuwa amefanyiwa madhara makubwa na mwenye nyumba. Dunia hii tunapita tu. Huyu dada ni mjane ambaye kafiwa na mume wake, kamwachia watoto wanne. Na sisi dini yetu inatuhimiza sana tuangalie wajane waliofiwa na vile vile mayatima. Kwa hiyo swala hili likawa limenigusa sana, nikasema wacha nimfuatilie. Nikawapigia simu watu wa Global, mpaka hivi sasa hivi nimekutana nao na tutaweza kumsaidia huyu dada ili aweze kupanga nyumba sehemu nyingine ili maisha yaweze kuendelea na aweze kulea watoto wake, na tutajaribu kumsaidia pia watoto wake kuwasomesha inshallah.
Na nimesikia mnazungumzia suala la kumsaidia kibiashara pia, na hilo linakaje?
Baada ya leo kumlipia nyumba, tutalipa miezi 6.
Ambayo ni inagharimu shilingi ngapi?
Nyumba walivyotuambia dada na madalali walisema kwamba ni 100,000 kwa mwezi. Kwa hiyo sisi tutalipa miezi 6 na nitamtafutia pesa kidogo ya kuweza kuingia katika nyumba. Halafu vile vile tutakuja kumsaidia mtaji, maana yake huyu dada ni mamalishe. Kwa hiyo tutakuja kumsaidia mchele, mafuta, sukari ili aweze kuendeleza maisha yake. Naam.
Na vipi labda kwa upande wa watoto, kwa sababu umesema na watoto, lakini nilisikika kwamba amewarudisha wako mkoani kwa sasa, kwa sababu mmejitolea kumsaidia. Kuna fununu nilisikia za hapa na pale, inawezekana pia na watoto wakaweza kusaidiwa.
Inshallah nitakaa na jamaa zangu na mkurugenzi wetu wa Zanzibar TV, tutaweza kumsaidia kama watoto mayatima, kwa sababu sisi katika dini yetu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ana wakafilu liyatama kahataini fil janna, mimi na atakayemwangalia yatima nitakuwa naye kama vidole viwili peponi. Kwa hiyo madhali hawa watoto ni mayatima, hilo swala tutalibeba sisi, tutajua jinsi gani ya kuweza kumsaidia.
Nikupongeze sana kwa moyo wa kujitoa, kwa sababu ni watu wachache sana ambao wanaona vitu kama hivi alafu wanajitoa kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao wamepitia changamoto mbalimbali.
Nashukuru sana kwa sababu hata mimi pia nimeupitia uyatima Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye alikuwa yatima kwa baba na mama. Kwa hiyo na Mungu katueleza mambo mengi katika Qur'ani, katika kitabu chetu kuhusu yatima. Kwa hiyo tuna umuhimu sana wa kusaidia hasa wasiojiweza, mayatima na wajane. Na sio kwamba labda Waislamu tu, la, sisi dini yetu ni dini ya upendo. Hata asiyekuwa Muislamu madhala akipata matatizo ni binadamu mwenzetu na ni ndugu yetu katika damu, tutamsaidia.
Na nilitaka nirudi hapo hapo, labda mnatoa msaada kwa watu wa imani moja au na wengine.
Nimekuwahi. Hapana, wote tunafanya wote, kwa sababu hata tuna rafiki zetu ambao tumesoma nao si Waislamu. Kwa hiyo sisi hatubagui, na sadaka hazibagui. Kuna sadaka ya kutoa kwa Muislamu na kuna sadaka ya kutoa kwa mtu ambaye si Muislamu. Kwa hiyo hatubagui dini yoyote sisi.
Labda turudi nyuma kidogo, kwa sababu Hidaya anasema mwenye nyumba yule ameonekana ni mtu mkorofi, akiitwa kwenye vyombo vya sheria kwa namna moja au nyingine anakuwa hatii sheria. Mmemsaidia kwa upande wa kwanza kupata chumba, kupata labda mtaji kidogo wa kujiendeleza kibiashara. Vipi kwa upande wa sheria ili aweze kuipata ile haki yake ambayo mpaka sasa hivi inashikiliwa na mwenye nyumba?
Nafikiri sheria, hakuna ambaye katika nchi hii mtu ambaye yuko juu ya sheria. Kama aliitwa polisi, nasikia huyo jamaa mwenye nyumba akaenda siku moja hakurudi tena, akakimbia, akawa hapokei simu. Sisi tutalishughulikia, atapokea simu na tutamuita, tutakaa naye, tutamsikiliza, alafu tutajua jinsi gani ya kufanya. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Serikali yetu sisi ya Tanzania iko macho, na hapa mimi nimekuja na mwenyekiti wangu wa mtaa. Kwa hiyo serikali ipo, wala asije akasema kwamba eti atakimbia au atafanya ujanja ujanja wowote. Madhale ana vitu vyake kavifungia ndani kimakosa, atavitoa tu.
Na mtazamaji, kufuatia sakata hili la mwanadada Hidaya Omari, leo pia tumekutana na katibu wa Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, naye amelisikia sakata hili, atachangia japo kidogo kuhusu kile alichokisikia na wao wanalipi ambalo wanaweza kufanya ili kuweza kumsaidia Hidaya.
Mimi wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Asalamu alaykum.
Kwa jina naitwa Alhaji Othman Mkambaku, mimi ni katibu wa shehe wa mkoa wa Dar es Salaam BAKWATA, mkoa wa Dar es Salaam.
Labda katibu, ungeweza ukatusaidia kwanza, kwa mara ya kwanza umesikia wapi sakata linalomhusu Hidaya la mwenye nyumba yake kumnyanyasa?
Kwa mara ya kwanza mimi nimeona kwenye mitandao, huwa naangalia angalia sana, nafuatilia sana vipindi vinavyorushwa na Global. Ni mpenzi mkubwa wa Global, navutiwa na taarifa zao. Kwa hiyo nilipoangalia angalia ndo nikaliona sakata la huyo mwanamama.
Labda sasa kwa upande wako, yani wewe umelichukuliaje na ni kwa namna gani labda hasa mnaweza mkamsaidia?
Kwanza ni jambo la hudhuni, jambo la kusikitisha sana, na kitendo ambacho anafanyiwa sio ubinadamu, hasa ukizingatia kwamba yeye ni mjane, amefiwa na ana watoto, ni mtu ambaye anahitaji msaada. Lakini hata hivyo niwapongeze Global kwa hatua zenu mnazochukua kuwatafuta watu wenye shida mbalimbali na kuwasaidia. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu kama baraza, tunapoletewa malalamiko kama hayo, mambo kama hayo, tunawaita wale wahusika na kazi yetu kubwa ni kufanya suluhu. Kwa hiyo swala lake mimi nitalifikisha kwa shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, na shehe wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni bosi wangu Sheikh Alhadi Musa Salum An-Naqshbandi atalishughulikia hilo swala. Anashughulikia mambo mazito na makubwa zaidi, hili ni dogo sana kwake. Kwa hiyo madam limefika kwetu ama limefika kwangu, ni hakika limefika kwa shehe na shehe atalishughulikia.
Hidaya, ni siku kama tatu hivi zimepita tangu umeongea kupitia Global TV Online na kutaja changamoto ambayo ulikuwa unaipitia, na leo tunaona kuna matunda ambayo yameshaanza kujitokeza. Kwanza unajisikiaje?
Nasikia furaha sana, najiona mtu mwenye amani, najiona mtu wa tofauti kwa kipindi hiki. Ni kipindi cha mwezi mmoja toka nimepata haya majanga, lakini leo naona furaha yangu tena, naona kama inarudi. Nami nashukuru sana sana Global TV kwa kuliona hili. Namshukuru sana wadhamini wangu walionisaidia. Kwa hiyo nashukuru sana, sina la kusema, yani nina furaha mno mno.
Labda inakuwaje sasa, kwa sababu tangu tumefanya na wewe kipindi kupitia Global TV Online, mwenye nyumba alishaziba chumba chako, mpaka sasa hivi unaishi mazingira gani?
Mazingira niliokuwa naishi Najua mwenyewe leo hapa, kesho pale. Sina msemo maalum bado, lakini toka jana nilipokutana na hao ndugu zangu katika imani, wameweza kuguswa na mimi. Basi jana nililala sehemu nzuri, na pia leo nitaenda kulala sehemu yangu tena nyingine tofauti na ile ya Mzee Damas.
Tofauti na ile ya zamani.
Ndio.
Kwa hiyo ni sehemu ile ambayo tayari ambao wamesema wameshapata chumba ambacho utaenda kwenda.
Ndio, ni sehemu ambayo nimeshapata chumba sasa hivi nitaanza kuhamia pale na kuendelea na maisha yangu mengine.
Tumesikia kwamba kuna story ambayo ilikuwa nyuma, haukuwahi kuongea kupitia Global TV Online kwamba una watoto na watoto wapo.
Kweli mimi nina watoto, niliolewa, nikawa nilivyoolewa nimebahatika watoto watatu. Nikiwa mjamzito wa mtoto wangu wa 4, mume wangu alipata ajali asubuhi akiwa yupo kazini na kupewa taarifa kwamba mume wangu amefariki.
Pole sana.
Asante sana. Kwa hiyo nina watoto 4, japo mume wangu aliniacha watoto watatu. Nilikuwa mjamzito wa miezi 5.
Sasa hivi mtoto wako wa mwisho ana umri gani?
Ana miaka 4 sasa.
Oh, amekuwa ni mkubwa. Watoto wako wapi? Unaishi nao hapa au?
Watoto naishi nao hapa, lakini baada ya hizi changamoto mbili tatu zilizojitokeza, sasa hivi wako nyumbani Arusha kwa muda. Kwa hiyo naamini sasa hivi kwa kuwa furaha yangu imeanza kurudi, nitarudi nitakaa na watoto wangu.
Kwa hiyo wote walikuwa wanasoma hapa hapa Dar es Salaam.
Wanasoma hapa Dar es Salaam.
Labda mwisho kabisa, Hidaya, una lipi la kuambia watazamaji wa Global TV Online, kwa sababu changamoto hii ambayo ulikuwa unaipitia imetatuliwa kupitia kipindi cha Mtaa kwa Mtaa kupitia Global TV Online. Ongea na wanaokutazama kupitia Global TV.
Kwa kweli nawashukuru sana na muendelee kuiangalia Global TV. Naweza kupata kuna wengine wana changamoto zaidi ya hii ya kwangu na tukaweza kuwasaidia. Kwa hiyo tunashukuru sana hiki kipindi kwa kuja na tunaona matunda yake kama hivi. Nashukuru sana.
Asante sana.
Haya, na Mungu awabariki.
Na mtazamaji, kama ulivyomsikia Hidaya, ameshukuru sana kwa kile ambacho kinaendelea kufanyika kwake baada ya kupitia changamoto, lakini sasa anakuambia anaiona amani yake inaanza kurejea kidogo kidogo. Ni kupitia tu kipindi cha Mtaa kwa Mtaa kupitia Global TV Online kila siku saa 11 jioni tunaingia mtaani, tunazungumza na wananchi wenye changamoto, wenye kero, kama kuna migogoro mbalimbali au kuna shughuli yoyote ya kimaendeleo ambayo imefanyika katika eneo lako, basi kupitia kipindi hiki cha Mtaa kwa Mtaa tunazungumza na wananchi na kuweza kupata utatuzi wa migogoro, utatuzi wa kero na kuionyesha yale maendeleo yaliyofanyika katika mitaa yao kwa watu wengine, ili wajue kwamba serikali ipo kazini. Same kwa mwanadada Hidaya, naye kupitia changamoto ambayo alikuwa anaipitia kupitia Global TV Online, waliotazama kipindi kile wameweza kumpatia msaada na hivi sasa unaona tabasamu lake linaanza kurejea kidogo kidogo. Nikushukuru sana kwa kutenga muda wako na kuitazama Global TV. Endelea kukaa karibu na mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari. YouTube channel ni Global TV Online. Endelea kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, na usisahau kushare video zetu unapoziona popote pale. Ukiona Global TV Online, endelea kushare vile vyovyote ambavyo unaweza ili video hiyo iweze kuwafikia wengi zaidi. Mbele ya kamera niko Felista Masai, nyuma ya kamera yupo Anthony Kamonga. Kwa hisani kubwa ya Gabi Mtanzania tumekuletea kipindi hiki cha leo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.